Wakati mashabiki wa Simba Sports Club na viongozi wao wakiendelea kushikana uchawi, ikiwa haifahamiki ni nani mbaya wa Simba Sports Club, hasa kwenye eneo la matokeo, wekundu wa Msimbazi Simba wanashuka huko nchini Angola wakikabiliana na timu ya Petro Atletico de Luanda. Ni mchezo wa kukamilisha ratiba hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba Sports Club hawana tena nafasi ya kuadvance kuingia hatua ya robo finali. Mimi ni Lusamu Hamisi Lusama, niko na Leopard John. Tunaenda kuangalia kwenye mazingira yaliyopo ndani ya klabu ya Simba kwa sasa, ni kitu gani ambacho wachezaji wanaweza wakakifanya ili kurejesha faraja kwa wana Msimbazi. Leopard.
Kwanza nimekusikia umesema nafasi ya Simba haipo. Hesabu nyingi inabidi zipigwe bwana. Jana napita sehemu moja nikaona tangazo. Ikaifanya nicheke sana, hesabu za calculator. Anakwambia Simba akishinda zote mbili, alafu yule akamfunga yule na yule akamfunga yule, Simba ana qualify.
Sasa yule unajua yule kufunga yule unajua ni nani? Ni Murtaza Mangungu kufunga Mohamed Dewji.
Nilicheka sana kwa sababu tangazo. Kwa hiyo wewe usiseme kwamba Simba hana nafasi tena ya kwenda robo finali.
Hiyo nafasi anaitoa wapi? Hiyo nafasi anaitoa wapi?
Nafasi, hesabu nyingi sana inabidi zitumike. Sasa hapo ndo nahitaji wataalamu wa hesabu, mathematics.
Kwa hesabu za kumpeleka Simba robo finali, hata scientific calculator haiwezi kupiga hizo hesabu.
Dunia hii she, kuna Mungu na teknolojia. Viogope sana hivyo vitu she.
Mimi siwezi kuogopa teknolojia, namuogopa Mwenyezi Mungu.
Yeah, of course. Sasa ndo mheshimu Mungu, usizungumze hivyo kitu ambacho hakijafanyika.
Sasa nimeshasema Simba haiwezekani kwenda robo finali.
Mungu alituambiaje? Hakuna lisilowezekana chini ya jua. So usiseme kwamba Simba kwenda robo finali.
Sasa tunapokuwa tuko kwenye Golden Boot usimuhusishe Mwenyezi Mungu kwa sababu hata kipindi tunaweza tukakifunga. Kwa sababu mimi sio muumini sana wa kupita pale ambapo Mwenyezi Mungu kakataa, lakini ki Golden Boot hakuna nafasi ya Simba kuingia hatua ya robo finali, tusiongopeane.
Of course. Lakini Na huo ni msimamo wako wewe, sio Golden Boot nzima.
Ni msimamo wangu mimi Usamo, sio wa Golden Boot.
Sawa, ila Simba ana kazi ngumu ya kufanya compared anakwenda kwenye uwanja mgumu nchini Angola. Na viangalia Petro wamekuwa wana mwendelezo mzuri hasa akiwa katika uwanja wao wa nyumbani, and then wamekuwa wana ups and downs nyingi kwenye viwanja vya ugenini. Petro ameshamfunga Simba, tena Simba akiwa katika uwanja wa nyumbani. Hiyo inaweza kuwa ni moja kati ya sababu kubwa Petro akaingia kwenye huu mchezo akiwa anajiamini, kwa sababu ukiangalia mpaka hivi sasa ana hiyo faida ya head to head kwamba ameshamfunga katika uwanja wa nyumbani bao 1-0 katika mchezo ambao Simba ndio walikuwa wana imani pengine safari yao nzuri ya ligi ya mabingwa barani Afrika ingeanzia hapo.
Inaanzia pale.
Kipindi hicho Simba ilikuwa ipo chini ya mwalimu Dimitri Pantev, walikuwa wana struggle.
Mr. Tattoo.
Unakuja kuangalia Petro anaingia kwenye mchezo huu wakiwa kocha wao ambaye alifunga Simba mara ya kwanza kwa maana ya Frank Atiga hayupo kwenye kikosi, ameshaondoka. Alikuwa ni miongoni mwa makocha ambao walikuwa wanaifanya klabu iweze kuwa sehemu fulani hivi, yani waishi kama vile wanataka wao. Ndio maana wakati anaondoka Frank Atiga, asilimia kubwa ya wachezaji walitoka na machozi, walikuwa wanazungumza kwamba sio, yani hakuwa tu kocha bali alikuwa ni sehemu kama vile mlezi yani.
Yaani kama kocha aliondoka kwenye timu wachezaji wanalia, alikuwa anawapa bata sana, alikuwa anawapa ruhusa sana za kwenda club.
Na of course tunazungumza kwenye engo ya kimpira, kuna kocha alafu kuna kocha ambaye anaishi na wachezaji. Miguel Angel Gamondi ni kocha ambaye anajua kuishi na wachezaji. Though kuna klabu ilimtuhumu kwamba alikuwa
Sasa si useme Yanga.
amepita vilabu vingi nchini, amepita Yanga.
Mimi nimesema Yanga.
Of course. Of course, Petro mpaka hivi leo kocha wao ambaye alifunga Simba kwenye mchezo wa kwanza kwa maana Frank Atiga ameshaondoka kwenye kikosi mara baada ya kupata dili kubwa huko barani Ulaya na kuiacha timu. Lakini by the way unakuja kuiangalia Petro ambayo ina wachezaji wazuri katika uwanja wao wa ni Julai 7 I think kule nchini, no, I mean Novemba 11 kule nchini Angola. Ni uwanja ambao umekuwa mgumu kwa timu ambazo zinaenda pale, kwa maana umekuwa ni uwanja ambao lazima ukienda pale either ufungwe goli nyingi.
Ujitahidi sana upate sare.
Yeah, of course. Lakini by the way ni mchezo ambao Petro ana uhitaji zaidi kuliko hata Simba, kwa sababu kundi lilivyo, ukimtoa Stade Malien ambaye yeye amebakisha alama 2 pekee, ambapo kimsingi ni mchezo mmoja, ana hiyo advantage. Lakini kuanzia kwa upande wa Esperance ambaye yeye kwenye kundi yupo sambamba na Petro, hii mechi ambazo hizi zimesalia ni mechi ambazo inabidi wapambane kweli kweli ili kuweza kujihakikishia nafasi yao kwenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo Petro anauchukulia huu mchezo kama mchezo wake wa fainali, kwa maana lazima amfunge Simba ili ajihakikishie nafasi yake kwenda katika hatua ya robo fainali. Na Simba kwenye hili kundi yeye ndiye ameonekana kama vile mchekea, kwa maana kila mtu amekuwa anamtaka.
Ukisema mchekea ni kama unawavuruga watu. Wewe ungetumia neno jepesi sana ambalo kila Mtanzania atakuelewa.
Neno gani?
Vibonde.
Simba imechukuliwa mchekea kwenye kundi la msimu huu ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu ukiangalia kwenye takwimu Simba amecheza mechi nne mpaka hivi sasa. Kwenye mechi nne amefungwa mechi tatu, ametoka sare mchezo mmoja, ana wastani wa kufunga hata mechi moja. Kwa hiyo hata pia kwenye mchezo
Wastani wa kushinda sio kufunga, wastani wa kushinda.
Kwenye mchezo wa Petro Simba hapai nafasi kubwa ya kushinda kutokana na rekodi ambazo iko nazo nyuma. Kwa hiyo mimi binafsi yangu ni mchezo ambao nakwenda kuutizama zaidi Petro akiwa wapo kwenye, yani Petro atakuwa wana uhitaji zaidi huu mchezo kuliko hata Simba. Pengine tu Simba waingie kwenye huu mchezo wakiwa wanasema tulinde ile brand ya Simba, kwa maana tusishike hata ya pointi moja.
Kwa nature ya wachezaji wa Kiafrika, the way wanavyofikiri na kuexecute mambo, unaiona Simba Sports Club wakibounce back wakasema jamani, tumeshakosa nafasi ya kuingia hatua ya robo finali, lakini tunapaswa kuilinda heshima ya Simba, heshima ya Watanzania na heshima yetu ambayo tumeshawahi kujiwekea kwenye haya mashindano. Tupambane tupate matokeo ya ushindi dhidi ya Petro Atletico.
Ya, hiyo ipo kwa wachezaji wenyewe na hapo haimuhitaji tu hata kocha kuanza kuzungumza au viongozi. Players wenyewe kwa kuongoza na nahodha wao kwa maana Shomari Kapombe lazima wazungumze tu, yani ile tuseme basi tumeshindwa kwenda robo finali, tu maintain brand ya klabu, tu maintain nembo ya klabu, tukaipiganie katika uwanja wa ugenini, kwa maana Simba ni miongoni mwa timu kubwa, ila watu wengi wanalifahamu. So ikimaliza kundi kwenye msimamo wa kundi wakiwa wana pointi moja tena wa mwisho, itakuwa ni big story in Africa. Why giant kama Simba ambaye yeye ilibakia kidogo wakati msimu unaanza angekaa kwenye pot A sambamba na wale majiant ambao walikuwa pale kwa National Al Ahly, Esperance, Mamelodi, ilivyokuwa tu kidogo alivyoongezeka RS Berkane ndo akaweza kumtoa pale kwenye kile kiti, lakini Simba ni miongoni mwa hizo A-list club kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo kikitokea kitu kama hichi lazima Afrika itashangaa why Simba yupo kwenye nafasi kama ile, na hiyo moja kwa moja itamfanya Simba kuweza kustruggle nafasi ambayo alikuwepo pale atashuka.